Takribani miezi mitatu sasa tangu kufutwa kwa uchaguzi visiwani Zanzibar, hali iliyosababisha uwepo wa mvutano wa kisiasa kati ya pande mbili hasimu, yani CUF na CCM, ambapo ushauri kwa sasa ni kutafuta msuluhishi ambaye si sehemu ya pande hizo mbili.
Kama kuna nia ya kutafuta mwafaka, usitafute mwafaka kwa kutumia watu wawili, CUF na wenzao CCM. Nadhani wangeshirikisha watu zaidi ya hao ili mwafaka upatikane, lakini jambo linachukua muda mrefu.
Waziri huyo mkuu mstaafu pia ameelezea masikitiko yake kwa kile kinachotajwa kama dalili za ubaguzi zilizojitokeza katika sherehe za mapinduzi mjini Zanzibar na kutaka vitendo kama hivyo kukemewa, kwani vinaweza kuhatarisha ustawi wa nchi.
Ni kauli ambayo inaweza kutuletea madhara katika nchi. Ni kauli ambayo baba wa taifa aliwahi kutuonya tusibaguane. Tukianza kubaguana kwa rangi, kwa sura au kwa chochote kile, itaharibu nchi yetu.
Awali alipata fursa ya kuzungumza na viongozi wa makundi ya wafanyabiashara ndogo ndogo waliomtembelea ofisini kwake Mikocheni, Dar es Salaam, kwa lengo la kumpongeza kwa juhudi yake kubwa ya kulinda amani ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.